Bara la Afrika ni bara ambalo linaendelea kukua kisoka siku hadi siku, lakini pia wapo magwiji mbalimbali wa soka barani Afrika. Na hii leo Best TV tunaangaza orodha ya wachezaji watano bora wa muda wote barani Afrika, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwele Musa, twende sote mwanzo mpaka mwisho. Kulingana na tovuti inayochapisha taarifa za soka ambayo inafahamika kwa jina la Kelnow, namba 5 imeshikwa na Sadio Mane ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 30. Kijana huyu alizaliwa pale Senegal na umaarufu zaidi Sadio Mane aliweza kupata katika klabu ya RB Salzburg, kisha klabu kutoka pale nchini Uingereza, hapa anawazungumzia Southampton, wakaweza kumsajili Sadio Mane kwa pauni milioni 10 kutoka katika klabu ya RB Salzburg, na baadaye aliweza kufanya vizuri katika klabu ya Southampton, na hapo kocha wa Liverpool Jurgen Klopp akaweza kumsajili Sadio Mane msimu wa mwaka wa 2016, na akiwa katika klabu ya Liverpool, mafanikio ambayo Sadio Mane ameweza kuyapata ni kubeba ligi ya mabingwa barani Ulaya, hapa anazungumzia UEFA Champions League, lakini pia aliwahi kubeba ligi kuu nchini Uingereza baada ya muda mrefu kweli kweli, takriban miaka 30 Liverpool alikuwa hajabeba kombe hilo, wakaweza kubeba mnamo mwaka wa 2019. Barani Afrika, Sadio Mane aliweza kushinda AFCON, African Cup of Nations dhidi ya Misri na tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Sadio Mane ameweza kushinda mara mbili mnamo mwaka wa 2019 na mwaka wa 2022. Huyo ndio mchezaji namba 5 katika orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Twende tuangaze namba 4. Namba 4 imeweza kushikwa na Mohamed Salah, mzaliwa wa mwaka wa 1992 pale nchini Misri. Hivi sasa ana umri wa miaka 30. Salah aliweza kutolewa katika vilabu vingi kweli kweli, tena kwa mkopo, na Chelsea ndio walikuwa wakimtoa kwa mkopo mpaka pale walipokwenda kumuuza moja kwa moja katika klabu ya AC Roma ya pale nchini Italia. Salah akiwa katika klabu ya AC Roma aliweza kufanya vizuri kweli kweli, na mwaka wa 2017 klabu ya Liverpool ikaweza kumsajili Mohamed Salah. Makombe ambayo Mohamed Salah aliweza kuyashinda akiwa katika klabu yake Liverpool, ameshinda ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu wa mwaka wa 2019, lakini pia mwaka huo huo akaweza kushinda kombe la ligi kuu nchini England mwaka huo huo 2019. Lakini mwaka 2017 Mohamed Salah aliweza kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu nchini England, lakini pia mwaka wa 2018 2019 akaibuka tena mfungaji bora akiwa na mabao 22. Na tukirudi barani Afrika, Mohamed Salah ameweza kupata tuzo mbili, yani tuzo za mchezaji bora wa Afrika mnamo mwaka wa 2018 na mwaka wa 2021. Huyo ndiye mchezaji namba 4 wa muda wote barani Afrika. Sasa twende tumwangaze mchezaji namba 3. Huyu anafahamika kwa jina la Tembo Didier Drogba, mzaliwa wa Ivory Coast, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 45. Tayari Didier Drogba ameshakwisha kustaafu soka. Drogba aliweza kupata umaarufu zaidi akiwa katika klabu ya Chelsea, ambapo aliweza kushinda kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya mnamo mwaka wa 2012 mbele ya klabu ya Bayern Munich, ambapo aliweza kusawazisha bao la kichwa dakika za lala salama, kitu ambacho kilipelekea klabu ya Bayern Munich na Chelsea kuelekea hatua ya mapenati, na Drogba akapiga penati ya ushindi, hivyo Chelsea wakaweza kuibuka na ushindi wa penati 4-5, na hapo kombe la ligi mabingwa barani Ulaya likaenda katika klabu ya Chelsea. Drogba aliweza kushinda makombe matatu ya ligi kuu nchini England na aliwahi kuwa mfungaji bora mara mbili wa ligi kuu nchini England msimu wa mwaka wa 2006 2007 na mwaka wa 2009 2010. Lakini katika soka la Afrika, Drogba hajawahi kuchukua kombe la AFCON, japo tayari aliwahi kufika fainali mara mbili. Katika maisha yake ya soka, Drogba amecheza michezo 500 na kuweza kupachika mabao 212.
Lakini kwa upande wa timu yake ya taifa, Drogba amecheza michezo 105 na kupachika mabao 65. Huyo ndio namba 3 mchezaji bora wa muda wote barani Afrika. Twende tukamwangaze namba 2. Namba 2 imeweza kushikwa na Samuel Eto'o Fils, mzaliwa wa Cameroon. Kwa sasa ana umri wa miaka 42. Eto'o alicheza vilabu vikubwa kweli kweli pale barani Ulaya. Alicheza klabu ya FC Barcelona, Inter Milan, Chelsea na vilabu mbalimbali, na mafanikio makubwa ambayo Eto'o aliweza kuyapata ni kushinda UEFA Champions League mara tatu, mawili akiwa katika klabu ya Barcelona, lakini moja akiwa katika klabu ya Inter Milan. Lakini pia aliweza kushinda ubingwa wa La Liga Santander mara mbili akiwa na klabu ya Barcelona na Serie A katika ligi ya Italia akiwa na klabu ya Inter Milan aliweza kushinda taji la Serie A. Tukirudi kutazama katika soka la Afrika, Samuel Eto'o Fils aliweza kushinda AFCON mnamo mwaka wa 2000, lakini pia mwaka wa 2002 Samuel Eto'o akashinda tena kombe la AFCON. Kwa hivyo ana makombe ya AFCON mawili. Lakini pia katika ngazi ya klabu Samuel Eto'o ameweza kucheza michezo 587 na kuweza kupachika mabao 293, huku katika ngazi ya timu ya taifa amecheza michezo 118 na kupachika mabao 56. Twende tuangaze namba 1. Namba 1 imeweza kushikwa na George Weah, mzaliwa wa Liberia, kwa sasa ana umri wa miaka 52 na ni rais wa nchi ya Liberia. Huyu ndio mchezaji pekee kutoka katika bara la Afrika ambaye aliweza kushinda tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ambayo Lionel Messi, Karim Benzema, Luka Modric, lakini pia Cristiano Ronaldo waliweza kuitoa. George Weah na yeye aliweza kuitoa tuzo hiyo mnamo mwaka wa 1995 na ameweza kucheza vilabu vikubwa kweli kweli pale barani Ulaya. Amecheza PSG, Manchester City, AC Milan, lakini pia ameweza kucheza katika klabu ya Chelsea. Ni moja ya klabu ambayo mastaa wengi kutoka katika bara la Afrika wamechezea. Na wakati anachukua tuzo ya Ballon d'Or mnamo mwaka wa 1995, na yeye ndiye alikuwa mchezaji bora wa Ulaya wa mwaka huo huo 95. George Weah ameweza kubeba mataji mawili ya Serie A akiwa na klabu ya AC Milan pale nchini Italia, na kisha aliweza kushinda kombe la FA akiwa na klabu ya Chelsea, na akaja akashinda Ligue 1 akiwa na klabu ya PSG. Kwa sasa ni rais wa nchi ya Liberia. Je, katika orodha hii ni mchezaji gani ambaye ulidhani atakuwepo lakini hayupo? Kuna watu walitegemea kumuona mchezaji kama JJ Okocha, lakini pia mtu kama Roger Milla na wengine wengi kama kina Abedi Pele. Basi niandikie, je, unahisi mchezaji gani alipaswa kuwepo katika orodha ya wachezaji watano bora wa muda wote barani Afrika? Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Sportsman Mbwile Musa.